Iwe mwanzo na mwisho kuja kuomba hapa. Umepita nyumba ngapi huko? Umepita watu wangapi? Umemwona Matai tu ndo akuja kumuomba? Eh?
Nyinyi mna hela gani ya kununua kiwanja? Kwa pesa ipi? Ikiwa mume wako kuanzia asubuhi mpaka jioni akija hapa ofisini analalamika tu, hana hela, hana hela.
Kwanza tujue chanzo, kisha itakuwa rahisi kwetu kumsaidia mume wangu.
Yaani unawezaje kuniambia maneno machafu namna hiyo, alafu unakata simu ya mamangu? Hivi unategemea anichukuliaje? Au unategemea yeye anionaje mimi? Nia yako nini kabisa?
Kama unataka kuishi kwenye nyumba yangu, unilipe kodi. Na kama utashindwa kunilipa kodi, utahama kwenye nyumba yangu. Nadhani umenielewa.
Hey, yeah. Ooh. Ona maisha ni hatua ya kupasa sana, fikiria. Kuna stress na lawama kibao, dunia ina mingi mishangao. Maisha ni fumbo, mapenzi kifungo, familia gumzo, yeah. Hakuna usalama, kila kona lawama, yeah. Lawama, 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 yeah. Lawama, lawama, unalalamikiwa.
Ah, vipi mzee, una miadi na Bella ni?
Ah, hapana Thomas. Kwani vipi?
Ah, na kawaida. Alafu hata hivyo aliniambia anakuja.
Thomas, unajua Bella ni ruba. Tena ni ruba asiye na akili. Na anahisi kuna kitu anachokitafuta. Atakipata tu.
Nikwambie kitu, wewe ni rafiki yangu. Na mimi mara nyingi nikipata nafasi ya kuwa na wewe huwa najitahidi sana nikushauri ili uwe makini sana katika chaguzi zako. Uwe makini mno, maana usije ukafeli katika maisha.
Thomas, nakuelewa. Nafikiri kwa wakati huu sitokuangusha. Pia nakuamini sana. Trust me.
Ah, shemeji. Chande, unamuona shemeji yangu? Huyu ndio shemeji yangu sasa wa ukweli. Shemeji yangu.
Shemeji yako nani? Koma.
Leta Joshua hiyo simu.
Niache bwana, niache. Vipi? Hebu tulia kwanza bwana wewe. Vipi?
Leta hiyo simu nione hao wanawake wako ambao wanakufanya mpaka unashindwa kulipa kodi.
Sitaki. He, wanawake wapi hao? Maana itokea jana umeng'ang'ania wanawake. Wanawake wapi? Umenipa wewe?
Jana ulikuwa umerudi umelewa, kwa hiyo haukunielewa vizuri. Ndio maana leo nimeamka na hili ili uelewe ukiwa na akili zako timamu.
Sitaki, sitaki. Oh, unasema nimelewa. Basi mpaka sasa hivi bado nimelewa. Ngoja nikirudi jioni.
Joshua, unajua utajutia. Joshua, utajutia.
Nijutie kwa kipi? Wewe, hebu acha kujidanganya. Kwa laana hii utanipa. Acha kujidanganya.
Mimi siwezi nikakulaani kwa sababu mimi mwenyewe ndio nitakayepata shida kuishi na mtu ambaye amelaanika.
Hebu achana na mimi bwana. Vipi? Hebu sikiliza. Tuliza mshono.
Kwani unachoficha nini kama hakuna magendo? Unaogopa nini?
Sikiliza Selina wewe, tuliza mshono kwanza. Sawa? Niache mzee wa Cuba Joshua nifanye yangu. Wewe vipi?
Joshua.
Chande, naweza kuwa sio chaguo sahihi kwako, lakini nikawa mwanamke sahihi sana kwako. Chunga sana mwanamke akiwa anakuja kila siku kwako na kukulilia.
Chande, basi mimi nafikiri tutaonana baadaye. Ila jitahidi sana yawekee maanani sana yale nilokuelekeza.
Wewe mwanaume wewe, usiyekuwa na haya, mnafiki mkubwa wewe. Azingatie unafiki wako. Kwa taarifa yako sasa nikwambie, mimi sikutaki, sikuhitaji, sijawahi kukupenda hata siku moja. Kila kitu ulichokuwa unazungumza na Chande, unafiki wako wote nimeusikia.
Bella, mbona nashindwa kuelewa? Unafiki upi unaozungumzia wewe?
Ndiyo bibi, amesema kwamba yeye ndo mwanaume atakayeweza kunipatia mimi faraja na sio wewe.
Kweli bwana Chande, sio kweli. Huyu atatugombanisha, atatugombanisha. Mimi nilichokifanya mimi ni kama shemeji yangu tu. Mimi nilikuwa namtania kama shemeji. Shemeji wewe utaniwi jamani? Eh? Utaniwi? Mimi nimefanya tu kama shemeji yangu kutania.
Utani upi?
Mimi siwezi kufanya hivyo Chande. Siwezi kufanya hivyo. Mimi nimefanya kama shemeji yangu, nimemtania tu kama shemeji. Lakini hamna kitu chochote kinachoendelea. Bela, usifanye hivyo vibaya. Chande. Basi sawa ndugu yangu, baadaye. Baadaye.
Hakuna baya wala jema. Aha. Na Sakina, nasikia siku hizi unakopesha hela bana.
Wewe habari hizi umezipata wapi?
Da Sakina, kwani hiyo ni siri? Hiyo mtaa mzima watu wanafahamu.
Oh. Ulikuwepo kwa Maua eh?
Da Sakina, swala ni kwamba ni je, ni kweli unakopesha hela?
Ndiyo.
Eh? Wewe unakopesha hela umezipata wapi? Unazitoa toa wapi? Mimi najua mchuzi una au ndo unatuibia dukani huko?
Nikajoshua unachekesha kweli wewe. Sitatumia mshahara wangu.
Eh?
Eh? Tena bora hata mimi kuliko hela zako namaliza kwenye starehe. Na nina wadau mbalimbali, kwa siishiwi hela ndugu yangu.
Haya, mtu na wadau wake.
Mambo zenu?
Safi mzima.
Mzima.
Karibu jiadio. Eh.
Tutete kidogo.
Aya, ngoja kidogo nichukue kwanza simu yangu.
Lawama, hakuna salama.
Shuka.
Kwa nini?
Nahitaji kwenda kazini.
Lakini mimi sishuki hapa.
Mimi nataka wewe ushuke hapa.
Chande, lakini hatujaongea chochote.
Bella, acha kujitoa ufahamu. Unataka uongee na mimi nini? Tuongee nini mimi na wewe?
Hivi unajua ni wanawake wangapi wanaweza kumkuta mwanaume wake tena na wanawake wengine na bado akaendelea kumbembeleza kama hivi? Kweli?
Bella, hoja yangu sio wewe kunikuta na wanawake wangapi. Hoja iko hivi, je, mimi nakuhitaji?
Kwa hiyo umeona usiniambie unionyeshe, sio kama hivi.
Bella, mimi ndo uzunguka tu mbuyu bure. Mimi sikuhitaji. Namaanisha sikuhitaji.
Nakwambia toka, toka nenda. Toka. Toka tu nyumba za watu asubuhi asubuhi. Unachotafuta ni kitu gani?
Wa kutoka utakuwa wewe na sio mimi. Na una lolote, yani kila kitu tunakijua. Unanielewa eh? Una lolote maskini mkubwa. Ulikuja unanuka tope la shamba huko.
Hey, maskini mimi. Maskini mimi, maskini wewe. Maskini wewe usiokuwa na kukaa, yani maskini wewe na familia yako, lakini sio mimi.
Hey, hivi unaongea kitu gani wewe? Unajisikia vizuri unapoongea? Kwanza wewe umesitiriwa na kaka wako, leo utakuwa wewe, utakuwa wewe wewe. Wewe si maskini tu wewe. Tena wewe ungekosa kula na kakaangu ungedanga dunia nzima, ungekosa wateja.
Okay, basi nimeshaolewa. Na mimi ndo niko hapa nyumbani. Unadanga wewe sasa hivi. Mimi nimeolewa, ni mke wa mtu na ndo mke halali wa kaka yako. Sawa, nimeshaolewa na hapa ndo nipo. Mbona hajakuoa wewe? Si angekuoa wewe kama ungekuwa unajiona wewe ni wa muhimu sana kwake.
Unasemaje kabisa?
Angekuoa wewe.
Unaona nitamkia mimi hivi?
Ndio.
Wewe umeolewa umestiriwa wewe. Kabisa nitakuja Nikupasua hiyo sura nikuharibu. Yaani umeuwasha moto ambao huwezi kuzima. Mimi ndio Mele nakwambia. Utajuta kwa nini umeingia kwenye shamba la miwa ukiwa peku. Umenielewa wewe?
Unipige mimi?
Yaani utaona.
Unipige mimi? Nipige. Nipige nakwambia.
Unafikiri naogopa?
Wewe nipige mimi uone kama utaongea na kakako hata siku moja. Nakwambia niguse ndio utakapojua mimi ni nani.
Ndugu akigombana shika jembe kalime. Ndugu yangu hawezi kuniacha, ila wewe utaachwa. Ataingia mwanamke mpya humu ndani.
Humu. Labda mimi nikiwa nimekufa niko kaburi.
Ehe. Na labda sio mimi Mele.
Ah, okay. Basi haina shida.
Eh, ndio hivyo.
Hata ukitaka kuolewa wewe, utaolewa tu. Ndio. Si unataka kuolewa wewe?
Nimekwambia na kutahadharisha tena nitakuja kukuharibu. Nitakuja kukuharibu kabisa.
Mary. Hivi unajua unachokiongea? Unajua unachokiongea? Hebu toka, toka. Toka nakwambia.
Siwezi kuondoka.
Nakwambia toka.
Siwezi. Kwanza wewe ungekuwa mwanamke kweli ungeshika ujauzito uzae. Jiulize kwa nini mpaka leo hujazaa wewe? Wanawake wenzio wakiolewa tu wanashika mimba wanazaa. Wewe hata mtoto wa kumtuma kibiriti umeshindwa kumzaa. Upo tu unang'ang'aa ndani unamchuna kakangu kama wanawake wengine wanachuna huko mtaani.
Haya, wakwako wa kubumba yuko wapi? Wakwako wa kubumba yuko wapi? Yuko wapi wakwako?
Sasa kama mwanamke kweli, beba mimba, beba mimba tujue.
Kujisemesha. Huyu atakuwa ametumwa na familia yake, sio bure. Beba mimba, beba mimba.
Yaani shoga yangu wewe acha tu.
Alafu shoga yangu, huyu kakako mbona anataka kunipa mtihani? Aya, niambie tunafanyaje mwali wangu?
Yaani Daya unachekesha. Yaani unaniuliza mimi tena tunafanyaje? Tunafanyaje mimi au wewe?
Kwa hiyo upo tayari kunitania wifi?
Ida, hebu acha ujinga bwana. Ina maana wewe mpaka leo ukui tu. Chukua hela pale. Yaani wewe nisikilize mimi, chukua hela. Na kwenye hizo hela naomba usiniache tafadhali. Eh?
Usijali shoga yangu, hilo limeisha.
Haina shida.
Na vipi kuhusu mkopo napata au?
Oh, umenikumbusha shoga yangu. Kwenye mkopo sasa. Naomba uvute subira kidogo mpaka mwisho wa mwezi, kwa sababu sasa hivi hela nyingi ziko nje. Na kusanya kusanya, zikishatimia nitakwambia, wala haina hata shida. Yaani wewe nisikilize mimi, niamini mimi. Siwezi kukuangusha.
Haya.
Haya, usijali. Bwana usikae hivyo kinyonge. Nitakupigia simu baadaye, ngoja niende hapo mara moja dukani.
Haya basi, poa poa.
Haya, baadaye nitakucheki.
Haya baba, nashukuru.
Nisikilize kwa makini. Mwambie mumeo aache kuwanunulia pombe wanawake za watu. Umesikia?
Kuwanunulia pombe wanawake za watu?
Ndio.
Au wanawake wanakuwa na waume zao au wanakuwa wao wenyewe?
Wanakuwa wanawake watupu pamoja na mume wako. Nitizame hii nyumba. Mimi sijaiokota hii nyumba. Hii nyumba nimeijenga mimi kwa nguvu zangu mwenyewe. Kwa hiyo acha kufanya ufuska. Mwambie mumeo acha kufanya ufuska kwenye nyumba hii. Nikija kuungua moto sitomwacha mtu hapa.
Baba, mbona unaongea hivyo?
Ole wenu, mtanijua mimi ni nani.
Sawa, nitamwambia.
Pumbavu wakubwa nyinyi.
Hivi kaka, unamuonaje Idaya? Unajua Idaya anakupenda sana. Mimi nakwambia ukweli, nisikilize mimi. Yaani yule Idaya yule unamchukua kwa sababu ni mazingira tu ya huko mtaani Uswahilini. Lakini kaka yule unamchukua unampiga sop sop yule. Yule mbona amesimama? Yule unaenda naye kwenye kumbi za starehe kaka, mimi nakwambia nisikilize mimi. Unaenda naye kwenye kumbi za starehe yule. Watu wawili watatu wanaume lazima wageuke wakuangalie.
Dasakina, ngoja kwanza.
Mimi sina kuchana.
Ndio, mimi sijakupata. Njoo tena. Kuhusu nini yani unazungumzia?
Yaani yule unamchukua. Pumziko lako pale unapunguza stress. Kwanza picha linaanza. Unajua yule hajaolewa. Kwa yani yule yuko free.
Haki ya mama. Joshua mzee wa Cuba nazekea nini mie? Wewe Dasakina wewe. Sikiliza dada nikwambie. Mimi kwanza ni mtu mwenye heshima zangu. Mimi nina mke. Nimeoa, sitaki mambo mengi. Alafu huyo Daya mimi wa nini kwanza? Eh?
Hivi Joshua kakangu, hata mimi hivi kweli, hata mimi unanifanya kolo, hata mimi.
Hata wewe ndio. Mimi Danganye.
Wewe hujampa Hidaya 20,000? Wewe hapo umempa mashuka mawili ya Kimasai. Bisha. Bisha.
Sitaki hiyo.
Ah, karibu.
Naomba sabuni ya unga 1000 na ya kipande.
Karibu dada, lete hela. Nakupa. Nijibu kwanza.
Sawa.
Nijibu, unabisha nini?
Umesema maziwa?
Kaka, kuwa makini, sabuni ya unga na ya kipande.
Niambie shoga yangu. Amna, ninakuja sasa hivi. Aya poa.
Lawama, hakuna salama.
Hey, yani kweli kuna watu na viatu humu duniani. We mama wewe ni soli ya kiatu na ile iliyochakaa kabisa. We mama, mbona una roho ya ajabu hivyo? Yaani wewe una roho ya korosho sijapata kuona. Hivi ushai kujiuliza asingekuwa kakangu Matengo kwa hapa wewe?
Mele. Mele, kuwa na adabu na mimi unapofika hapa. Hapa ni nyumbani kwangu Mele.
Mshamba mkubwa, nyamaza kimya. Yaani wewe huna tofauti na washamba wengine kwa kijijini. Ulitakiwa wewe huko unang'oa visiki na miogo.
Kwani kuna tatizo gani mpaka unakuja kupiga kelele nyumbani kwangu? Au umetumwa wewe? Umetumwa?
Makubwa haya. Ina maana kumbe hujui tatizo ni nini? Tatizo ni mwanao Tabitha. Yaani mwanao Tabitha hakupaswa kabisa kuwa mke wa kakaangu. Yaani alitakiwa kuwa hawara maisha yake yote.
Alipaswa kuwa hawara. Lakini ameshakuwa mke. Halafu wewe, kwa nini usikae unaitafakari ndoa yako lini utaolewa? Eh? Hakulazimishwa kumuoa Tabitha, amemuoa kwa hiari yake mwenyewe. Sasa kosa la mwanangu nini?
Hey, makubwa. Ina maana hujui kosa ni lipi? Mama, uko vizuri kichwani? Na kuuliza uko sawa kichwani? Eh? Labda nikuulize, ni nini kinachomfanya mwanao Tabitha amzuie kakaangu asihudumie wazazi wake? Wakati wewe Bi Ajuza uko hapa unahudumia, unafanyiwa kila kitu na umerelax kwenye hiki kijumba hiki. Ni kitu gani?
Hey, sasa ndo nimejua. Kumbe kinachokuuma wewe ni hii nyumba. Hii nyumba ndo inayokuuma wewe. Sasa kwa taarifa yako, hii nyumba naitengeneza kabisa mwenyewe mwanangu. Na wala sijamaliza. Sijamaliza. Matei hahusiki chochote. Hahusiki chochote. Angalia.
Funga domo lako mtu mzima kisheti usiokuwa na haya wewe. Na nisisikie siku nyingine unaongea upuuzi kama huo mbele yangu, nitakuja kukuzibua bi mkubwa. Hey! Zinazotumika ni pesa za kakaangu na hakuna kimburukutu yote aliyetoa pesa zaidi ya kakaangu. Mjinga mmoja wewe, huna taa haya. Chefu.
Aya shoga yangu. Nimeshashiba dada, ninashukuru. Lete umbea sasa, maana la umbea sharti upate kushiba ili usikilize vizuri.
Mimi nimekuita tu shoga yangu. Nataka kujua mambo ya huko yanayojiri upande wa pili.
Dunia nzito hii dada. Kabisa tutafika mbinguni tumechoka mno.
Kwa nini?
Picha linaanza mzee Makoti katufukuza kwenye kikao.
Usiniambie.
Yule baba hapana.
Yaani mzee ni mkaksi yule. Lakini kiboko yake ni mimi. Mimi? Awe. Hey. Mimi ndo kiboko yake. Kwanza hata usihangaike sana. Huyo Matei mwenyewe hajaenda. Na hawezi kwenda kwenye kikao chochote bila kumpa ruhusa.
Yaani bora afadhali na ushikilie hivyo hivyo. Ila mimi na wasiwasi shoga yangu, isije ikawa yule mzee anataka kununuliwa gari.
Gari? Na nani? Anunuliwe gari na nani? Kwanza gari gani unayoongelea? Yaani yule mzee anunuliwe gari? Wakati hata kula yao tu yenyewe lazima nijue mimi ndo nitoe ruhusa. Ndio nakwambia. Alafu leo akanunuliwe gari, hana cha gari, hana cha nini. Kwanza yule mzee nimepanga kumnyosha. Nitakunyoshea huyo si baba yenu mpaka mtajuta.
Ah, Mary.
Ndugu yangu.
Vipi? Shwari.
Naona mbavu mbavu, kitambi cha mchongo hivi kinachomoka.
Ah, njaa tu. Ninakomaa kwa sababu mtu mbishi, mtu wa Cuba mimi.
Kwema lakini.
Tugawane miela hiyo.
Hamna kitu bwana, kawaida tu bwana, umeona. Tayari. Sema na yeye lakini umenenepa, mambo sio mabaya.
Nisinenepe vipi tena wakati mimi ndo mzee wa pesa, mama mapesa.
Haya bwana.
Lakini Joshua, ili duka sasa hivi limepoa sana. Yaani naona kuna magap kibao tofauti na kipindi chokuwa nimemwachia Matei na Morris waliendesha. Lilikuwa very hot ili duka yani.
Ni kweli kabisa lakini unachokisema.
Anyways, lakini sio vibaya. Nitawaongezea mtaji. Mjazejaze vitu humu kote humu mweke nini liwe kama mwanzo. Yeah. Shwari lakini.
Shwari. Shwari kabisa sasa.
Yeah.
Afadhali na wewe umekuja. Naomba unisaidie kunitazamia mara moja. Kuna sehemu nakimbia naenda kuchukua bidhaa afu nitarudi.
Mimi sija kukaa hapa ndugu yangu. Nimepita tu kukusalimia. Sio mkaaji. Kwa hiyo kama unaenda chapu rudi.
Yaani Mary usiwaze. Mimi nimenyooka kama namba moja. Sasa hivi narudi. Unajua mambo ya mchuzi hataki mbambamba.
Fasta basi.
Sasa hivi. Nakuja.
Haya poa poa.
Ila shoga yangu na wewe unaila. Hivi kwa nini uendi kwa wakwe zako?
Kwa wapi sasa? Ndio niende pale? Hivi Sakina unanionaje mimi? Mimi nina pesa. Umenielewa? Yaani niache kukaa nyumbani kwangu ni relax, niende sehemu zisizoeleweka. Naweza mimi?
Kabisa, angalia. Kuna funza mmoja kwenye ile familia anaitwa Mele. Maana yule shoga yangu hapigiwi anacheza. Dada yule hakidunda hapa. Anaenda kuangukia Kigamboni. Kuwa naye makini.
Sakina, yule Mele mtu mdogo sana kwangu. Yaani mdogo sana. Wala hanisumbui mimi. Yaani mimi yule akunipa pressure. Tena asipojiangalia atapotea. Kwangu mimi. Shogangu, ukipata umbea wowote, muda wowote, shoga usiache kuniletea.
Mie tena dada. Mbona hapa ndo umefika? Hapa panaitwa Mtakuja Street. Dada, mimi naenda zangu. Naenda zangu, nadhani unanielewa. Nikijaga hapa huwaga na sura tatu. Yani hapa hii sura ya mwisho nadhani unaelewa nini kifuatacho.
Nishajua.
Kwa hiyo.
Yaani ulete bwana mwingine.
Usijali.
Yajayo kwenye lawama.
Unajua Lina ndo alikuwa mwanamke sahihi sana wewe kuoa. 'Cause she's very very smart.
Amenipa tu jukumu la kumtafutia mume.
Haya, wewe umefanyaje? Umemkubalia au ndo ushauri?
Naomba tu nisaidie. Nitakupa kiasi chochote cha pesa utakachokuwa unahitaji.
Kiasi cha pesa napata kupitia mshahara wangu. Hilo kwangu haliwezekani.
Yaani wiki hii nitakuwa very busy. Nataka nifungue bonge la duka. Yaani hili duka lako hili. Nitaingia marahisi.
Hongera rafiki yangu.
Labda nataka umuoe yeye.
Tabitha, chunga mdomo wako. Maneno gani unaniambia?
Hakuna salama,